Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Januari 8, 2026, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi, uhamisho na utenguzi wa nafasi mbalimbali serikalini, ambapo kati ya kitu kinachojadiliwa sana hasa kunako mitandao ya kijamii ni utenguzi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Simbachawene, ambapo Mheshimiwa Rais amemtoa na sasa hivi sio waziri tena wa mambo ya ndani ya nchi, bali amebaki kuwa mbunge wa kawaida. Sasa watu wengi wametamani kujua nini hasa kimesababisha labda George Simbachawene kuondolewa katika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na kama tunavyojua, wizara ya mambo ya ndani ya nchi ndio wizara nyeti inayosimamia vyombo vyote vya ulinzi na usalama, tukimaanisha majeshi yote nchini. Na Simbachawene aliingia madarakani kipindi ambapo tayari kulikuwa kumetokea machafuko na vifo ambavyo vilisababishwa na siku ya uchaguzi Oktoba 29. Lakini alipoingia madarakani tulianza kusikia hotuba zake hata akiwa anaongea na vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa polisi. Alikuwa akisisitiza kwamba anataka imani ya jeshi la polisi ama vyombo vya ulinzi na usalama iweze kurudi kwa wananchi, yani wananchi wawaamini tena polisi na waone kama polisi ni chombo kwa ajili ya kulinda raia na mali yake na sio kuonea ama jambo lolote baya kutokea dhidi ya polisi na raia. Katika hotuba zake mbalimbali, Simbachawene alikuwa akiongea sana kuhusu haki, akisema wananchi mitaani wanalalamika haki. Je, kwa nini wanalalamika haki? Haki iangaliwe. Akisema mamlaka inasema tulinde amani, lakini wananchi wanalalamikia haki. Sasa watu wengi walitaka kujua nini hasa kilisababisha Simbachawene kuondolewa, ambapo ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wengi wanahusisha hotuba hizi ambazo nitakuwekea hapa mbele ndizo huenda kwa namna moja ama nyingine zimeweza kumwondoa madarakani Simbachawene alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Lakini nataka nikuletea kile ambacho watu wengi wanasema. Hizi ninazokuwekea hapa mbele ni hotuba chache kati ya nyingi ambazo alikuwa anaziongea au kuzielezea akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambapo yeye alikuwa anataka kurudisha imani ya jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi na usalama kwa wananchi. Alisisitiza ukamataji wa kumwaresti mtu urudi katika kufuata sheria, misingi ya sheria. So mtu anakamatwa usiku wa manane, anakamatwa na watu waonekane sura, anakamatwa na watu hawana uniform pamoja na silaha nzito nzito. Akawa anasema zitumike njia nzuri, lakini vile vile iangaliwe kwa nini wananchi wa Tanzania wanalilia haki zaidi. Hebu tusikilize na tutizame hotuba zake hizi hapa, alafu kisha uniachie komenti yako hapo chini kwa lolote. Bye bye Simbachawene. Huyo alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye ametumbuliwa na Mheshimiwa Rais Januari 8, 2026. Lakini kumbuka huyu aliteuliwa baada ya Rais Samia kushika madaraka kwa tamu ya pili. Tumsikilize kisha niachie comment yako ama mawazo yako hapa chini.
Nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais nifanye nini, na hiki ndicho ninachokifanya, kwamba lazima uhakikishe mahusiano kati ya polisi na wananchi yanakuwa mazuri, wananchi wawapende polisi. Leo hii polisi hata akipata shida unakuta watu wanashangilia. Tunataka polisi akipata, hata kama kapata ajali ya pikipiki, tunataka wananchi waende pole bwana, wamuone kama ni msaada wao, rafiki yao, mwenzao. Mkakati wetu sasa kwa kweli ni kuendelea. Mimi nimesema lazima tufanye transformation, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko ya kimfumo, lakini pili mabadiliko ya kiutashi. Kwa mfano training zetu za jeshi la polisi lazima tuziangalie, kwamba hivi tuna train watu wanapokwenda kule kwa wananchi, tunawatrain waende wakapambane na wananchi au tunawatrain waende wakawalinde wananchi? Wenzetu wale wa Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametoa mawazo mazuri sana, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tuyasimamie yale mawazo.
Na mimi ninaendelea kuchukua kutoka kule, tuendelee tujaribu kufanya. Nitakaporudi kutoka kwenye mwaka mpya, nitataka tukae kwa ujumla, tukae tuangalie mfumo ile haki jinai na mawazo yale ya tume, yapi tunaweza tuka incorporate. Kwa mfano, wanasema haki jinai, wale wazee wameleta, wameandika andiko zuri sana, wanasema ni vyema sasa tusiwe na police force, wanasema tuwe na police service. Ikiwa force, ujeshi unakuwa mwingi, Ehe, nguvu inatumika.
nguvu inatumika.
Tunataka police service ili iwe ni huduma ya kipolisi ya kulinda raia na mali zao, lakini ni huduma, ni huduma, wanatoa huduma. Sasa force itakuja pale ambapo kwa mujibu wa sheria itakuwa inatakiwa kutumika. Kimsingi na yenyewe inaweza kutusaidia ili tujue, pamoja na training. Tukilizungumza tu hilo kwamba ni service, tutaangalia training, tutaangalia mambo mengi sana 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 katika hilo. Lakini la pili, ni mambo ambayo sheria ipo, iko clear. Ukamataji, ukamatweje? Unakwenda kumkamata mtu ana kesi ka misdemeanor. Maana katika sheria tuna kesi za tofauti. Kuna kesi felony ni kesi kubwa na misdemeanor ni kesi ndogo ndogo tu. Lakini unakuta utaji ule wa nguvu inazidi kidogo. Lakini tunapojadili haya yote tufahamu kwamba hatima ya nchi yetu ya Tanzania iko mikononi mwa Watanzania. Uwe una rafiki yako wa nje ya Tanzania, uwe unampenda vipi, awe amekusaidia vipi, lakini ujue huku ndiko kuliko na babu zako, kuliko na mama zako, kuliko na bibi zako, kuliko na shangazi zako, kuliko na vijukuu vyako, kuliko na watoto wako, kuliko na ndugu zako na kuliko na kizazi chako. Unapoijadili hiyo, ubakize hakiba ya kwamba iko siku nitahitaji utulivu Tanzania, endapo amani ikitoweka tukawa kama nchi za wenzetu. Je, wewe utakapokuwa umekaa peke yako au Mwenyezi Mungu anakuita, moja kati ya majuto utakayojuta ni kama kutoa mchango wa kurekebisha hali ikae vizuri. Na katika kurekebisha hali ikae vizuri, ni lazima ukumbuke kwamba si kutia utambi ndiyo kusababisha watu waweze kuelewa kinachosemwa au watu waweze kucomply na kile ambacho unakitaka. Nataka haki. Sasa wakati sisi tunasema viongozi tunaomba wananchi watupe walinde amani, wao wa kelele yao wanasema tunataka haki. Hii haki ni nini? Ni tafsiri pana na kila mmoja anaweza kueleza kwa namna yake, na mtu anapoieleza, kila mtu ataeleza kwa namna anavyoguswa na alichotendewa ambacho anadhani sio haki. Tulitegemea huko siku za nyuma kwamba mtu akisema hajatendewa haki amepelekwa mahakamani, alafu anaona hakimu amehukumu kesi kinyume na ambavyo alitarajia au anahisi kwamba kupata haki. Kule kuna remedy. Mtu asipoona, akiona hajatendewa haki atakata rufaa. Sasa wananchi huko kote hawataki kufika, wameamua wao, wakiona tu hawatendee haki kwenye macho yao hivi, wanaachana nayo, wanachosema tu wanaanza kupiga kelele, watendee haki, watendee haki. Sasa hii ni duniani kote, watendewe haki, watendewe haki. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba lazima tuje tufanye reform kama chombo, vyombo vyetu vyote tufanye reform. Kwanza tueleweshane hivi wananchi wanaposema haki, haki ni nini in terms ya sisi, in terms ya sisi polisi, in terms ya magereza, in terms ya wahamiaji. Yaani mimi nazungumzia sekta ambazo ziko katika wizara yangu. Mtu anaposema hatendei haki, ni kitu gani hicho? Mathalan, polisi, madai ya kwamba watu wakidhamana, yaani dhamana ni kitu kimepatikana mpaka kutolewe rushwa. Madai ya rushwa ni makubwa, kwamba bwana hutoki mpaka utoe rushwa. Lakini pia kubambikiziwa kesi. Yaani kuna kelele kubwa sana kubambikiziwa kesi. So kuna kelele nyingine unaweza ukaziona hazina msingi, lakini kama viongozi ni vizuri kufuatilia na kuangalia kati ya vijana wetu walioko huko chini na vijana wetu raia ambao wako kule mtaani. Watu wanasigana, watu wanasigana. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo ndio yanayopelekea kuleta changamoto ya kundi la public kudai haki. Viongozi sisi mamlaka tunasema tulinde amani, kwene kama kuna mismatch hii. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa vyombo vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambao mnavisimamia, ningeomba tufanye ama utafiti Tuje na makubaliano ya hatua za kuchukua. Why hizi kelele? Maana hata mimi nikisema hapa nawaagiza ni kama vile nifanye utafiti, lakini without research you have got no right to speak. Sisi tumeenda shule hapa, sisi wote ni wasomi, sio kama ule uongozi wa zamani unakuta PC alikuwa basi alipanda panda tu na nini. Sasa hivi wote hapa ni degree, degree, wote masters, kuna mpaka PhD, wote ni wasomi. Na huko mtaani huko na kwenye kulikaa kumejazana wasomi. Kwa hiyo unapomkuta umevaa combat halafu unamkuta raia, wewe unafikiri ile combat yako na crown ndio imekupa power ya kufanya unachotaka, ujue huyu naye anauelewa kama ulivyo wa kwako, amesoma kama wewe, halafu wewe unataka kumintimidate, unataka kudisregard haki zake, hutaki kumsikiliza, na wengine hata kupigwa pigwa. Mimi nadhani that's not the police want nowadays. That's not the police. Polisi ya sasa ijue tuna watu wasomi, hao hao wako huko mtaani, hao hao ndio watu wema, hao hao ndio wahalifu. Kwa namna ya kudili nao lazima tufanye kazi zaidi ya kawaida. Kwa hiyo mkishirikiana na viongozi wa dini, mkishirikiana na viongozi wa kwenye jamii, hakika tutatumia gharama ndogo sana kusimamia law and order, kusimamia usimamizi wa sheria ili watu wasitende makosa ya jinai kuliko kuacha na kusema tutapambana na wahalifu. Mimi siamini sana katika kupambana na wahalifu. Ninaamini na kama anavyosema falsafa yangu, ninaamini kwanza mwananchi, kama ilivyo wajibu wa jeshi la polisi ni kulinda wananchi wao na mali zao. Lakini kama mwananchi huyo hayuko tayari kutoa mchango wake wa kujilinda, polisi hatuna uwezo wa kusema tutawalinda, kwa sababu kwanza ya idadi yetu against idadi ya wananchi walio. Kwa ili uweze kupata sapoti ya kusema umeweza kutosheleza na umelinda usalama, kwa kiasi kikubwa ni lazima watumie wananchi wao wenyewe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.